Baada ya kuweka wazi shughuli za Wakenya kuleta mapendekezo mbele ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo, kamati hiyo katika kikao cha leo ilisema kuwa tayari imepokea maoni 142 kutoka kwa makundi tofauti.
As at the 10th of September, which was the deadline, the total number of memoranda that were received was as follows. Hand delivered to Parliament buildings, 29. Hand delivered at Bomas of Kenya, 5. Via email, 121. None via the post. So a total of 155 submissions that we have received, less what we call the double submissions, where you find they have submitted two copies, 13. So we have a total of 142 memoranda as reported this morning.
Makundi hayo ni pamoja na mashirika tofauti na hata Wakenya binafsi. Amnesty International na wabunge ni miongoni mwa wale waliowasilisha mapendekezo ambayo ni pamoja na pendekezo la kuongeza kaunti 11 zaidi. Kamati ya kiufundi iliwasilisha mkusanyiko wa ripoti hizo sasa itakuwa na jukumu la kupitia mapendekezo hayo katika siku 4 zijazo.
The groups were way, way, way more. Groups and institutions actually were the majority. So we have given the technical teams an opportunity to go through this memoranda within the week.
But we looked at that issue, say the committee is not going to be difficult on the timeline. If there are people who have not submitted the memoranda, they should feel free to do so, to submit and proceed.
Zaidi ya wiki 2 tangu seneti kuipa idhini kamati hiyo, mazungumzo bado hayajang'oa nanga.
We don't want the country to get the feeling that we meet on John every time. As you can see, dealing with 142 memoranda is quite a task. And we immediately after this, the technical committees will go into session and do as much as they can, so that by the time we meet on Monday, it will be heavy engagement.
We will be coming back here on Monday to receive the reports of the various memoranda and then be able to make a decision on the way forward.
Kamati hiyo sasa imesalia na siku 42 pekee kukamilisha mazungumzo kwa mujibu wa mkataba waliotia sahihi.
We're even asking the members of the committee take it upon themselves to cut down on any possible travel because time is restricted. It is strictly of the essence so that we can try to do justice to the task ahead of us.
Swala la ukaguzi wa sava ya IEBC likionekana kuwa kizungumkuti, kwani upande wa baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza umeshikilia kuwa majadiliano kuhusu uchaguzi uliopita hayapaswi kufanyika.
We are serious about the work before us, and we have purposely decided to ignore external negative energy.
Azimio imependekeza kuwa vyama vipewe nafasi ya kuteua makamishna wapya wa IEBC. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.